Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu mzee wa upako Anthony Lusekelo, nakupenda sana baba. Mimi ni mwanao, naitwa Nabii ama Malikia Tumaini Mufumu Wakawaka, mwimbaji wa nyimbo za Injili pia. Nimekusikiliza baba ulichokisema jana, nimeona posti yako ukisema Yesu sio Mungu. Babangu, kwa heshima zote, kwa taadhima baba, na kuheshimu, niko chini kabisa ya miguu yako na kuheshimu baba. Kwa nitaongea kwa heshima na adabu kama naongea na baba yangu wa kiroho. Yesu ndiye Mungu. Baba, nina vithibitisho. Acha baba kuambia watu uongo kwamba Yesu sio Mungu. Yesu ni Mungu baba yangu. Na kuthibitishia. Tunaanza na Isaya sura ya 6. No, Isaya sura ya 9. Isaya sura ya 9 mstari wa 6 inasema kwamba, inathibitisha Yesu ndiye Mungu. Inasema kwamba wakati zinatolewa taarifa za kuzaliwa kwa Yesu, atakayezaliwa ni mshauri wa ajabu ambaye ndiyo Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Ndiye Mungu mwenyewe, Baba wa milele, ndiye Mungu mwenyewe. Nani ni Baba wa milele? Soma Biblia. Mfalme wa amani ni nani? Si ndio Yesu mwenyewe? Ameubeba utatu mtakatifu ndani ya moyo wake. Naongea kwa kifupi sana, siku nyingine nitaongea kwa kirefu. Fungua Biblia, wote mlioambiwa Yesu sio Mungu, Yesu ni Mungu. Fungueni Biblia muhakikishe anayosema. Naitwa Tumaini Wakawaka, nabii. Kanisa langu Jengee Badani, unapata supu ya bure mlangoni, ukisinzia badani unaamshwa na soda baridi bure, uamke usali. Karibu, njaa isikutoe kwenye uwepo. Baba yangu mzee wa upako Anthony Lusekelo, naongea kwa heshima kabisa baba. Ukitaka kuthibitisha Yesu ndiye Mungu, mstari wa pili huu na mistari kama 50, lakini leo nitasoma mitatu tu au mitano. Yohana sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 19 inasema hakuna aliyemuona Mungu ila Mungu mwana pekee. Inaanza kumtambulisha Biblia, inasema ila Mungu mwana. We baba yangu samani, umetumia Biblia aina gani? Ila Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Mengine nitafunua siku nyingine. Naenda mstari mwingine, Mungu mwana, Mungu mwana, baba Lusekelo, Mungu mwana, yani ni Mungu, utatu mtakatifu wa Mungu. Naendelea, nakupa mistari mitano tu, minne tu leo, leo minne tu baba, mingine tutaendelea na Bella TV hapa. Methali sura ya 8 mstari wa 23 hadi wa 25. Methali sura ya 8 mstari wa 23 hadi 25 inasema Yesu ameshiriki uumbaji, ndo alikuwa injinia, yaani ndo alikuwa ndio mchapakazi mkuu. Amekuwepo tangu milele. Soma Methali 8 mstari 23 hadi 25. Namalizia mstari wa mwisho baba. Baba yangu nakupenda mzee Anthony Lusekelo, mzee wa upako. Yesu umesema sio Mungu. Na futa maneno haya kwa jina la Yesu katika kila sikio lililosikia kwamba Yesu sio Mungu. Natangaza Yesu ndiye Mungu. Namalizia na mstari ule wa 4 sasa. Yohana sura ya kwanza mstari wa 1 hadi wa 5. Unasemaje baba? Hapo mwanzo kulikuwako na neno, huyo naye neno alikuwako kwa Mungu. Nani huyo neno alikuwako kwa Mungu? Hakuna mwanadamu alikuwako. Na huyo neno alikuwa ndo Mungu. Babangu upo. Vyote vilifanyika kwa huyo. Hawajawahi kuniona nahubiri. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ndiyo Mungu mwenyewe. Unaibishia Biblia babangu, na vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye huyo hakikufanyika chochote. Maana yake ni Yesu. Na ndani ya huyo neno ndimo ulikuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa ndo nuru ya watu.
Nayo nuru yang'aa kama namna hii, lakini zaidi ya mbingu. Nayo nuru yang'aa gizani, giza hilo linaanza kuingia, wala giza halikuweza. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mimi natangaza mfano wa Mungu duniani. Hapa unaona giza hilo? Mbinguni hakutakuwa na taa yoyote ila Yesu peke yake. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, natangaza mfano wa Mungu duniani. Naitwa Malkia Tumaini Wakawaka, nabii, unaweza kaniita pia mchungaji Tumaini Wakawaka, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nitamalizia na wimbo na kuburudisha kidogo baba yangu mzee Upako Anthony Lusekelo, Yesu ni Mungu. Nipatie vya rohoni, nipe mpaka kwenye neno, weka neno litereze taratibu rohoni, roho neno limetereza moyoni kwa baba yangu.